Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mpenzi na mdau wa soka kutoka ulimwenguni kote. Hii ni BeaTV channel ambayo inakupa habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuhusu masuala mazima ya kimichezo, na hii ni BeaTV, na leo nakuletea moja ya habari kubwa ambayo imetokea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kutoa baadhi ya wachezaji ambao wanawania uchezaji bora barani Afrika, magolikipa bora barani Afrika, lakini pia timu bora barani Afrika. Na leo nakuletea moja ya magolikipa, na golikipa Djigui Diarra amekuwa tishio, moja ya golikipa ambaye amekuwa tishio sana barani Afrika kwenye ukanda wote wa soka, sasa akiwania tuzo ya golikipa bora barani Afrika, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans akichuana na golikipa nambari moja wa Manchester United, lakini pia bila kumsahau Ronwen Williams ambaye anakitumikia kikosi cha Mamelodi Sundowns, Bafana Bafana, I mean Mamelodi Sundowns Masandawana kutoka South Africa. Ronwen Williams kama tunavyojua kwamba ndiye alikuwa goalkeeper bora wa AFCON mwaka 2023 huko Ivory Coast, na sasa Djigui Diarra anawania tuzo ya goalkeeper bora, goalkeeper wa Dar es Salaam Young Africans. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usikose au usipite bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza timu na wachezaji na makocha wanaowania tuzo za CAF 2024. Goalkeeper wa Dar es Salaam Young Africans huu sio mwingine ni Djigui Diarra, ni miongoni mwa magolikipa wanaowania tuzo za makipa bora kwa mwaka, wakati Simba Sport Club na Young Africans zikiwa miongoni mwa klabu 10 zinazowania tuzo ya timu bora za mwaka barani Afrika kwa upande wa vilabu, huku timu ya taifa ya Uganda ikiwa taifa pekee la ukanda wa Afrika ya Mashariki kuwa katika listi ya timu 10 zinazowania tuzo ya timu bora ya taifa. Hizo ni moja habari ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Djigui Diarra kuwa kwenye orodha ya makipa ambao wanawania ukipa bora barani Afrika. Kama tunavyojua kwamba Djigui Diarra ni moja ya bonge la kipa ambaye anazidi kufanya vizuri, anazidi kufanya bora kweli kweli katika soka la Afrika, huku akiwa na clean sheet 6 kwenye mechi za ligi kuu, huku akiwa na Andre Somba Onana, I mean is not Andre Somba, akiwa na Onana goalkeeper wa Manchester United, goalkeeper nambari 1 wa Manchester United katika kuwania tuzo za goalkeeper bora barani Afrika. Djigui Diarra ambaye of course amekuwa na bahati kubwa sana huku akiwania tuzo hizo za makipa bora barani Afrika. Djigui Diarra ambaye ni raia wa Mali, ambaye ni goalkeeper nambari 1 katika kikosi cha Mali. Hakika amekuwa ni goalkeeper ambaye anavutia sana na amevivutia moja ya vilabu vikubwa sana hapa barani Afrika ikiwemo Raja Casablanca ambaye walikuwa wanamhitaji Djigui Diarra kutokana na ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha akiwa uwanjani, huku akitoa tuzo za goalkeeper bora wa NBC Premier League mara mbili msimu 2021-22 na msimu 2022-23 katika michuano ya NBC Premier League akichukua tuzo mbili za goalkeeper bora, na sasa anawania tuzo za goalkeeper bora wa mwaka hapa Afrika Mashariki akiwa na magolikipa kama vile kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Onana ambaye ni goalkeeper nambari 1 wa Manchester United ambaye ni raia wa Cameroon kutokana na ubora wake, lakini pia na kipaji chake ambacho amejaliwa, ubora ambao anazidi kuonyesha katika klabu ya Manchester United ya mashetani wekundu kutoka nchini England, lakini pia goalkeeper mwingine kama nilivyokuambia hapo awali, kama nilivyokuambia kwamba goalkeeper wa Mamelodi Sundowns na usio mwingine ni Ronwen Williams ambaye anawania tuzo Ya goalkeeper bora wa mwaka, ambaye huyu alikuwa goalkeeper bora katika michuano ya AFCON mwaka 2000 iliyofanyika huko nchini Ivory Coast mwaka 2023, ambaye alichukua tuzo ya goalkeeper bora. Na magolikipa wengine ambao wanawania tuzo hizo kuna Mostafa Shobeir ambaye ni kutoka Misri, lakini pia Osana Beneboti kutoka Algeria, lakini André Onana kama nilivyokuambia hapa kwamba kutoka Cameroon, Lionel Mpasi kutoka Congo, bila kumsahau Ronwen Williams wa Afrika ya Kusini, Amallah Mamiche kutoka Tunisia, lakini pia bila kumsahau Stanley Nwabali kutoka Nigeria, Munir El Kajoui kutoka nchini Morocco, lakini pia Yahia Fofana kutoka Ivory Coast, golikipa ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli, Yahia Fofana, raia wa Ivory Coast ambaye anacheza Ulaya, amekuwa na kiwango bora sana kwenye michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya AFCON ambayo ilifanyika huko nchini Ivory Coast. Alionyesha kiwango kikubwa sana na ubora wa hali ya juu kwenye michuano hiyo ya AFCON, naye yupo kwenye orodha ya magolikipa ambao wanawania tuzo za magolikipa bora barani Afrika. Kama nilivyokuambia, hiyo ni listi ya magolikipa ambao wanawania tuzo za magolikipa bora. Jumla wapo magolikipa 10 ambao wanawania tuzo za magolikipa bora barani Afrika. Djigui Diarra ambaye anaongoza mstari, ambaye ni mstari wa mbele ambaye anawania tuzo hizo za magolikipa bora barani Afrika. Unampa nani wewe kama mtazamaji wetu wa BeaTV, nani ambaye atachukua tuzo hizo za magolikipa bora barani Afrika? Lakini kama nilivyokuambia hapa kwamba na Simba na Yanga nazo zipo kwenye orodha ya timu bora kwa mwaka msimu 2023 24, Young Africans na Simba Sport Club zipo kwenye orodha hiyo, lakini kama nilivyokuambia kwamba kwa ukanda wa Afrika Mashariki timu ya Uganda ndiyo ambayo ipo kwenye orodha ya timu 10 ambazo zinawania tuzo bora kwa mwaka. Djigui Diarra, screen protector, goalkeeper ambaye amejinyakulia umaridadi kabisa akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambaye pia ni goalkeeper nambari 1 katika kikosi cha Mali ambacho kipo ukanda wa Afrika ya Kaskazini. Hii ni BeaTV channel ambayo inakupa habari mbalimbali, habari ambazo zilizotukuka za michezo na burudani. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo content zetu.